Na tukisalia kwenye masuala ya mahakamani ni kuwa wakili aliyedaiwa kutekwa nyara Profesa Hassan Nadwa amepatikana akiwa hai huko Mwingi, lakini mteja wake Elgiva Bwire bado hajulikani aliko. Tukifuatilia tukio hilo ni kuwa chama cha wanasheria nchini LSK limetangaza maandamano yatakayofanyika kote nchini kulazimisha serikali iwachukulie hatua kali wahusika wa kisa hicho.
Wakili mmoja aliyekuwa ametoweka baada ya kisa cha utekaji nyara alipatikana akiwa hai na salama huko Mwingi. Profesa Hassan Nadwa alipatikana Jumatatu mwendo wa saa 7 usiku akiwa hai na baadaye kuunganishwa na familia yake.
We are hoping that Safaricom Limited will comply and supply us with the data which we will be able to analyze to just determine what happened, how Professor was abducted.
I mean, these are not cases that we should be having in the 21st century.
Hii ni baada ya kutoweka kwa zaidi ya wiki moja kutokana na kile ambacho mawakili wenzake wanadai kilikuwa kisa cha utekaji nyara.
I want to call this country that we have a constitution. None of us at the leadership level, at the community level, in all levels in this country will want to see as a Kenya with a face with threats of terrorism. We all want a peaceful country.
Nadwa alidaiwa kuachwa umbali wa kilomita 200 kutoka Nairobi. Wakiongea jijini Nairobi, wanaharakati wa kutetea haki za kijamii wamelaani tendo hilo na kulitaja kuwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu.
Apart from Professor Nadwa, many Muslims have borne the brand of being victims of enforced disappearances and extrajudicial killings.
There are people who have disappeared, and you are witnesses to 18 bodies who have been collected from the Tana River at the bridge at Garissa. A lot of those are Kenyans. There is torture signs on each one of them. Who did this, we don't know.
Wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa chama cha LSK Mercy Wambua, wakili hao wameshtumu serikali kwa kutochukulia kwa uzito madai ya kutekwa nyara kwa wakili huyo.
As a Law Society of Kenya, we do condemn in the strongest terms possible the abduction, mysterious disappearances, not only of our members, but also of Kenyans.
If you are in law enforcement, law comes before enforcement. If you are in national security, national comes before security.
Mashirika ya kijamii yanayojumuisha wawakilishi wa tume ya haki za kibinadamu humo nchini, shirika la Amnesty International, Baraza Kuu la Waislamu humo nchini SUPKEM, kituo cha sheria na chama cha wanasheria nchini Kenya wametilia shaka jinsi ambavyo usalama unatolewa kwa raia wa taifa hili. Kutoweka kwa baadhi ya Wakenya kwa njia isiyoeleweka ya hivi punde ikimhusisha Profesa Hassan Nadwa pamoja na mteja wake Elgiva Bwire kumezua tumbo joto miongoni mwa Wakenya, huku chama cha mawakili na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali na ya kutetea haki za kibinadamu yakijitokeza waziwazi na kukashifu vikali tukio hilo, wakiapa kwa udi na uvumba, nyuta na mate kukataa abadan katani ukiukaji wa sheria. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.